Kuna wakati unalalamika sana, lakini mna nini? Eh? Kila mtu amepewa kipaji, kila mtu amepewa kitu ambacho yeye mwenyewe anajivunia kuwa nacho. Ukisema wewe una kasoro, kuna watu wana kasoro nyingi sana, lakini Mungu amekupa kipaji ambacho kinaweza kuwa ni fedha. Mungu amekupa kitu ndani ambacho wewe mwenyewe ukikitumia vizuri unaweza kujinufaisha katika haya maisha. Usihangaike na vitu vigumu sana wakati una kitu cha kufanya, wakati Mungu amekupa uwezo ndani wa kupambana. Amekupa kitu ambacho hutumii jasho, amekupa kitu ndani ambacho hutumii nguvu, hata akili, ingawa unakuwa free. Hebu usijitese, usijitese sana, usijitese na vitu na kazi ambazo haziko ndani mwako. Fanya kitu ambacho kiko ndani, hata kama mtu watu hawakuelewi, lakini watu watakuelewa baadaye. Kile kilichomo ndani ndicho ambacho kina fursa ndani yako. Kile ambacho una passion yako una passion ndicho ambacho kina mafanikio. Usifanye kitu kwa sababu ya ajira na fursa. Hebu tumia kile ulichonacho, tumia kipaji chako, hata kama upungufu wako ni wa mwili, lakini Mungu amekupa kitu. Cha ajabu ni kwamba kwa kila mtu amepewa kipaji, kila mtu amepewa kitu cha kufanya. Hakuna binadamu aliyezaliwa kwa bahati mbaya, ni kwa sababu tu sisi wenyewe hatujakaa na kutulia na kuona fursa ndani mwetu, kwa sababu ukikaa ukiyatafakari maisha yako unajiona kabisa kwamba una vitu vingi sana ambavyo ukiamua kuvifanya vinaweza kukuletea mambo makubwa sana. Kuna vitu ukifanya unakuwa flexible sana na vinakupa uwanja pana wa ubunifu. Ubunifu haujagi hivi hivi, ubunifu unakuja kwa sababu kile unachokibuni kiko ndani na una passion yako mpaka kitokee. Je, una subira? Je, umeshakaa chini na kujitafakari wewe ni nani? Hebu usilalamike sana, tafuta wewe ni nani, tafuta una kipaji gani, kwa sababu kipaji chako ndio chakula chako. Chakula chako hauwezi kukichezea ovyo, kile ambacho kinakupa hatima yako. Kuna watu sasa hivi wanakula kwa sababu ya kipaji vyao, sio kwa sababu hawana elimu, ni kwamba umejitathmini. Kaa chini, jitathmini. Haya maisha bila kukaa chini na kujitathmini, utaona magumu sana, na ukiyaona magumu sana haya maisha, huwezi kwenda kokote, utabaki hapo na kulalamika na kulalamika na kulalamika. Hebu anza sasa, anza kutafakari, anza kujipa muda wa kukaa chini. Hebu onyesha ulichonacho, watu tukuone, watu tukupe credit. Haya maisha bwana, bila kuonyesha ulichonacho watu hawawezi kukujua, kwa sababu watu tutakujua kwa sababu ya kile ulichonacho. Jitafakari ndugu yangu, kaa chini, jitafakari. Haya maisha kila mtu ana fursa yake. Usiige fursa, usiige kazi, usiige kwa sababu huku kuna soko ukaenda, kwa sababu unaweza kwenda lakini unapata hela lakini hufurahii maisha. Maisha ni kufanya kile kilichomo ndani na sio kufanya kwa sababu tu unataka chakula cha kila siku. Kumbuka Tunahitaji kuwa na amani ya moyo na wakati katika maisha yetu. Hatuhitaji kuteseka sana kwa sababu ya pesa. Tunahitaji kuwa huru sana katika kufanya kile ambacho kinapaswa kufanya. Kikubwa ni kujitafakari na kukaa chini. Usikurupuke, haya maisha hayahitaji kukurupuka. Tumia kipaji chako, tumia fursa ulionayo. Kilichomo ndani mwako ni fursa, usikurupuke, fanya kitu.